Is Pia, I'm from Germany. This is my friend Steffi.
Also from Germany.
Right. And yeah, we are doing a safari on our own. We rented a car and yeah, we don't have much of a plan. We're just exploring the Serengeti Park and we like it.
Why do you come Serengeti?
I talked to a lot of friends before and they all said Serengeti is the most beautiful one and, well, it's the most famous one as well. So yeah, we skipped the other parks because we are short on time and yeah, we just came here. We rented the car for 5 days, so 5 days around here. Yeah.
Yeah, we are driving alone. No guide.
We feel good, it's fun, yeah. The roads are a little bit humpy, but it's fun, yeah.
What the difference between Serengeti in Tanzania and Germany?
Oh, well, there are quite a lot of differences, but yeah, it's a nice countryside here. The animals are great. It's super, I don't know, exciting for us.
Yeah.
Yeah.
Come another time in Serengeti?
Yeah, I would, but first I need to gain some money because yeah, we are short on budget because we are students and yeah.
Thank you very much.
No problem.
Tuko kwenye mbuga ya Serengeti. Licha ya kuona wanyama, lakini pia kuna huduma za kijamii zinapatikana hapa, kula, kulala na mambo kadha wa kadha. Tuko na kaka hapa, atatueleza jina lake, cheo chake na nini ambacho kiko katika eneo hili. Karibu brother.
Asante sana, naitwa Emmanuel Makorigo, niko hapa Kubukubu kama msaidizi wa manager. Kwa hapa hivi mlipo hapa ni Kubukubu Tented Lodge, tunatoa huduma ya malazi kwa wageni ambao wanakuwa wametembelea hifadhi ya Serengeti. Ndio, na huduma nyingi ambazo zinakuwa ni hapa ni ambazo zinakuwa tayari ziko packaged, zimeshalipiwa kutoka ofisini Arusha. Kwa hiyo sisi tunapokea wageni na kuwahakikishia huduma tunaitimiza kama walivyoomba.
Mtu akija Kubukubu hapa huduma gani anazipata, labda ukiainisha moja moja?
Aya, kwanza ni ile huduma ya kupata malazi ambayo ni accommodation ya kulala. Pili ni kupata ile huduma ya chakula, kama unavyojua ni hitaji la muhimu sana kwa mwanadamu pia. Kwa hiyo tunahakikisha anapata kama alivyokuwa amehitaji. Pia kuna huduma zingine kama za kuogelea hizi za kawaida. Kuna huduma ya gym, mazoezi kama akihitaji pia ya, na kuna extra package ya kufanya game drive kama mgeni akihitaji anakuwa ameomba kulipia.
Kuna Mtanzania ambaye anaweza kuwa anapata wasiwasi, anadhani kwamba eneo hili limetengenezwa kwa ajili ya wageni tu kutoka nchi za nje, yani wazungu. Vipi, unamwambiaje naye?
Hapana, hii ni eneo letu pia. Kuna huduma pia inapatikana kwa resident na non-resident. Kwa Watanzania sisi wenzetu pia mnaruhusiwa kuja kupata huduma hapa.
Kitu cha tofauti ambacho kipo Kubukubu tofauti na sehemu nyingine ni nini hasa?
Kwa kweli huduma zetu za hapa ambazo ziko tofauti ni kama jimu. Hapa hivi tuna gym, sehemu zingine inakuwa ni ngumu. Kwenye hizi tented ambazo ziko kwenye standard ya tented lodge, sehemu zingine bado huduma haijafika. Kuna huduma kama za room ziko tofauti ambazo tuna outdoor shower, yani mgeni anaweza kaoga nje akiwa anaona view ya nyota usiku kama wazungu wanavyopendelea wenzetu. Yeah.
Nini unamwambia sasa mtazamaji wetu hapa ili avutike kuja Kubukubu?
Cha kuomba ni kwamba wewe fika Kubukubu, tembelea, utaona mengi zaidi na utafurahia huduma zetu zaidi.
Nikushukuru sana.
Karibu sana.
Tupo Kubukubu, lengo kubwa ni kukuonyesha wewe Mtanzania hata ambaye sio Mtanzania kwamba huduma zote utazipata ukiwa ndani ya mbuga ya Serengeti. Kumbuka kipindi hewani Tanzania Yetu, na haya ndiyo ambayo Tanzania tumejaliwa na Mungu, na hapa tupo Kubukubu.